Akiongea na waandishi wa habari, Katibu Mkuu REDCROSS Lucia Sebastian anasema huo ni mmoja ya mradi wanaotekeleza ili kuhakikisha wananchi hawakutani na changamoto hizo.
Waelekeza wananchi kuhusiana na joto. Unajua muda mwingi au wananchi wengi tunajua joto sio tatizo. Lakini kuna nchi ukiangalia kama India mwaka huu kuna watu wengi wamepoteza maisha kutokana na heat. Kwa hiyo tunaelekeza wananchi wafanye nini, labda wanywe maji mengi, wapande miti kwa ajili ya kuweza kupata kimvuli. Kwa hiyo tumeendelea na huo mradi, tumeufanya kwa mwaka huu wote na tutaendelea nao mwakani pia.
Aidha, REDCROSS wanasema jukumu lao ni kuhakikisha inatoa tahadhari kwa wananchi ili kuepusha na majanga yanayokuwa yanajitokeza mara kwa mara.
Mnajua kama mafuriko yanakuja, sasa tunaambiwa mfano labda mafuriko yatatokea Mtwara. Sisi kama REDCROSS tunafanya nini? Tusubiri tu afike? Ni lazima tuongee na jamii. Lazima tuambie wananchi mnaokaa maeneo haya na haya na haya, anzeni kujipanga, mnatakiwa muame eneo hilo kwa sababu tu mvua kubwa inakuja au kuna kimbunga kinakuja, tunaomba mjiandae. Na sisi kwa sababu tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu, tunafanya kazi na ofisi ya TMA, Tanzania Meteorological Agency.
Katika kipindi cha mwaka 2024 wamefanikiwa kujenga nyumba 35 za wahanga wa maporomoko ya Hanang' na zipo tayari kukabidhiwa kwa serikali ili ziweze kukabidhiwa kwa wananchi. Baadhi ya wananchi nao wanaishauri serikali kutoa elimu ya majanga ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza.
Hasa janga la mafuriko, kipindupindu na pia na maradhi ya aina mbalimbali. Yote ni kwamba serikali huwa inayatambua na pia imeshaweka mikakati ya wahisani kwa ajili ya kuzingatia ili kuweza kutekeleza majukumu ya usafi ili wananchi waweze kuepukana na magonjwa kama hayo.
Ishauri serikali kwa mfano wanavyosema mafuriko kuwe na mitaro mikubwa, na kweli ichimbwe hiyo mitaro ili maji yapate sehemu ya kwenda.
Inachotakiwa kutoa elimu kwa watu wengi, mazingira, usafi, kwa sababu Watanzania wengi kutokana tunaishi mazingira magumu, kutokana vitu vingine mtu nakuta unafanya vitu bila kutegemea.
Mariam Shabani, EATV.